Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Ni Kaka Benja TV online, na leo hii niko na Bin Justin, msanii kutokea Marekani, msanii mkubwa sana hapo Georgia. Vipi hali Bin Justin?
Ni fresh bro, mambo vipi kaka?
Mambo yako poa kabisa. Karibu tena kwenye mjengo wa Kaka Benja TV.
Kubali sana mzee wangu, nakubali.
Asante sana. Tulipoishia ni pale kwa P-Boy. Nyinyi na P-Boy mlishirikiana vipi kabisa kwenye nyimbo yenu?
Nyimbo gani mzee?
Nyimbo ambayo nyinyi mlishirikiana P-Boy na Apolite na Dorei.
Ile wimbo nakumbuka, ili ni wimbo ya nafikiri niliwashirikisha watu wa New Light Band.
Ndio. Ndio.
Kipindi hicho nafikiri ulikuwa mwaka 2019.
Mhm.
Nilijitahidi sana nikawashirikisha kipindi fulani, lakini kipindi hicho walikuwa tayari wameshatengana, yaani kila mtu alikuwa anafanya mziki wao.
Ndio. Mhm.
Tuseme kama mtu kama P-Boy alikuwa anafanya mziki wake mwenyewe, alafu Apolite pamoja na nani yule Dorei nao pia walikuwa na kundi yao tayari.
Ndio. Dorei.
Sasa unajua kipindi kile ilikuwa vigumu sana kuwapata wale jamaa.
Ndio.
Ilikuwa vigumu sana kuwapata.
Mhm.
Unajua kipindi kile walikuwa wamehiti kabisa, walikuwa wamehiti sana kipindi hicho, walikuwa wanasikika sana kuanzia huku Marekani pale Kempo walipokuwa, ngoma zao zilikuwa zimehiti kabisa.
Ndio. Ndio.
Sasa kipindi hicho mimi nilikuwa bado nasuasua hivi, so unajua tena mzee wangu, shaona bana, nikawatafuta, lakini ilikuwa issue kidogo kuwapata cause walikuwa tayari wameshatengana, yani walikuwa tena waelewani kiivo yani.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Sasa kipindi fulani nikajaribu kumpigia P-Boy, akaniambia kama yeye anaweza kafanya kazi, lakini anatakiwa kwanza management yake ishirikishwe.
Ndio. Ndio.
Nafikiri management yake ilikuwa, nafikiri walikuwa wale jamaa wa sijui wa wapi wale
England wa Idem Senga.
England wale sijui wale jamaa vile. Sasa sema hapa sasa itakuwa vipi? Na unajua kipindi hicho mimi nilikuwa nafikiri nilikuwa nasimama kufanya kazi kabisa.
Ndio.
Nilikuwa nasimama kufanya kazi.
Ndio. Mhm.
Nikasema basi poa, nitajitahidi kwanza niongee nao.
Nginao.
Nikamtuma jamaa langu fulani, jamaa langu fulani hapa, akajitahidi akaongea na management yake na mambo akawa mazuri, wakamalizana huko mambo ya vitu kama hivyo.
Ndio. Mhm. Mazuri.
Mwisho wa siku ikabidi mimi nifanye nao kazi.
Kazi.
Lakini kwa upande wa kina Pibo, nani yule Dorei pamoja na Polite walikuwa wako tayari kabisa.
Akina Polite. Ndio.
Ile niona kama kwa upande wa wale mwingine jamaa ni P-Boy alikuwa pia anakwepa kwepa hivi vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku bana nimemnasa na unajua ni mtu ambaye ananiheshimu, tunaheshimiana naye, ikabidi akubali kufanya hiyo ngoma.
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio.
Lakini hata siku ile ambao walienda kurekodi, walienda siku tofauti tofauti.
Mhm.
Walianza kwenda wakina Dorei pamoja na Polite, akaenda kufanya kule kwa Sosi, alafu kesho yake P-Boy naye akaenda kufanya verse yake.
Ndio.
Lakini P-Boy yeye ananiambiaga eti tatizo ilikuwa alikuwa na shida kidogo, alikuwa anajenga nyumba, na ndio maana yeye siku ile hakupataga muda wa kwenda nao kule kwa Sosi, ikabidi waende siku tofauti tofauti.
Ndio. Mhm. Mhm.
Lakini nishukuru kwa sababu kazi iliendelea vizuri na ikatoka.
Ndio.
Ya hivyo tu mzee.
Na pia ulipata changamoto gani ambazo ulipata kabisa kutumika nao kazi? Kwa sababu wewe uko Marekani, tunajua wewe uko Marekani nao wako Kigoma. Changamoto ilikuwa ipi sana kutumika nao kazi?
Changamoto unajua unajua bro, mziki wote ule unakuwa tuseme like unakuwa na ile vibe kubwa ikiwa watu wote wako pamoja.
Ndio.
Unaona bana?
Mhm.
Yaani huwa mnashare mawazo bana, mimi naona ungeweka haka ili kupendezesha zaidi.
Ndio.
Naona changamoto ilikuwa kwa upande wa kurekodi, kwa sababu unajua jinsi walivyoimba wao na jinsi nilivyoimba mimi labda ilikuwa ina tofauti sana.
Ndio. Ndio.
Unaona bana, unajua hizi sauti za kutumiwa, imba hivi mimi tayari nishaimba bana, wewe sasa uimbe mambo yako huko.
Mhm. Mhm.
Yaani kweli inakuwa nzuri, lakini haikuwa fresh sana. Unajua Yani tuseme wimbo mzuri huwa unakujaga ikiwa labda nyote mko pale, yani kama ni collaboration mnapiga nyote pale, mnashare mawazo bana, tuweke hiki, tuweke hiki, tuache hiki, vitu kama hivyo.
Ndio. Mhm.
Naona changamoto ilikuwa kwa upande wa kurekodi, lakini ilishukuru kwa sababu ngoma ilikuwa vizuri na ilitoka iko fresh kabisa kwa kila kitu.
Ndio. Wow.
Ila sema kwa upande wa kurekodi ndio ilikuwa issue kidogo kiivo.
Wow. Na pia kabisa ulitoa ndombolo. Ndombolo kama ndombolo, wazo la ndombolo lilikujiaje zaidi sana?
Wazo la ndombolo.
Ndio.
Wazo la ndombolo limekuja tu, tunajua sisi ni wasanii ambao tunafanya mziki wa kitu tofauti tofauti mzee.
Ndio.
Sio kila siku tu utakuwa unaimba mziki tu wa kulialia au mziki au useme mziki wa kuachwa achwa, hapana.
Mhm. Ndio.
Sometimes kunatakiwa kuwa na mabadiliko ya vibes, sound, mashairi, beat na vitu kama hivyo bana.
Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo ndombolo ilikuja tu, nikamtafuta Jiki kipindi hiko alikuwa yuko Kempo nafikiri.
Ndio. Ndio.
Ya, nikamwambia bana, naomba au natamani tufanye kazi.
Ndio.
Basi akanipatia maelekezo yake, tukaongea kama kawaida, na nikafika wakati nikamwambia tutengenezeshe biti, tukatengeneza biti kama kawaida.
Ndio.
Akaenda Kigoma kipindi hicho, akaenda kutengeneza biti.
Ndio.
Baada ya hapo akanitumia biti, alafu tukafanya ndombolo na ikaja ikatoka mzee.
Wow. Wow. Na kufanya kazi na Diki ilikuwaje zaidi sana? Kwa sababu ndombolo ilihiti sana na bado inahiti kweli. Ndombolo ilihiti na bado inahiti. Kufanya kazi na Diki ilikuwaje zaidi sana?
Kufanya kazi na yeye ilikuwa yaani tuseme kiukweli ilikuwa sio rahisi.
Mhm.
Unajua Diki naye ni mtu ambaye ana mashabiki wake, ana angalau mashabiki.
Ndio.
Unajua kipindi kile nafikiri ilikuwa mwaka 2019 kama sijadanganyika, lakini wala sikumbuki mwaka.
Ndio. Mhm.
Nafikiri kuna mtu ambaye anaambiaga bana, mimi nilikuwa naomba ufanye collab na huyu jamaa kwa sababu unajua sasa hivi huyu jamaa yuko vizuri sana pale kwa upande wa kempo pale.
Ndio.
Unajua sometimes kuwa na mashabiki wa nchi tofauti tofauti ni vizuri.
Mhm. Ndio.
Unajua mfano wewe ukiwa na mashabiki hapa Marekani na pia ukifanya na Diki, kwa sababu Diki yeye ana mashabiki wengi pale pale Nyarugusu Kempo, nafikiri itakusaidia sana.
Mhm. Ndio.
Basi ikabidi mimi nimtafute, nikaongea naye, akanipatia utaratibu wake, maelekezo.
Ndio.
Basi yani tukafanya tu, yani tuseme yani ilikuwa sio kazi sana kihivyo mimi kufanya naye, hapana, ila ni mtu ambaye ananijua, tunaelewana.
Ndio.
Basi na ndio maana uliona kitu kilikuja kikubwa na ngoma iliiti sana, na mpaka sasa hivi kama ulivyosema bado inaiti.
Ndio. Mhm. Bado inahiti of course.
Kwa ni ngoma kubwa sana na ni ngoma ambayo huwa mashabiki zangu wote ambao wananifahamu hiyo ngoma, yani haiwezi tuseme haiwezi ikapigwa ngo sijui mayokoti zipigwe pigwe mailegeze sijui mailava shomi zipigwe, ndombolo ikose kugongwa mzee.
Ndio. Ndio.
Hiyo hapo itakuwa yani tuseme watu watakuwa hawajafanya haki.
Ndio.
Vitu kama hivyo kweli.
Na pia nimeona sasa tunaweza ulizia kwenye malipo, kama unaweza tuambia kwenye malipo ilikuwaje sana nyinyi na Diki, kazi ilikuwaje kwenye malipo zaidi sana?
Kwenye malipo mzee, yani hapo siwezi nikaongea kwa upande wa malipo kabisa. Kwa sababu unajua malipo ni siri bro.
Ndio.
Unaona bana?
Mhm.
Malipo ni siri. Mfano hakuna mtu anaye bana, mimi leo kwenye kadi yangu bana nilikuwa nipo na mfano nilikuwa nipo na dola 100, lakini sasa hivi bana niko empty. Alafu au naongea kwenye social media kila mtu asikilize.
Mhm.
Nafikiri hicho hapo ni kitu ambacho huwa hakiwezi kikaa vizuri.
Kikawa vizuri.
Kwani kwa upande wa malipo nafikiri hapo ni siri yangu mimi na Diki.
Ah, vizuri sana.
Ni habari bana. Na vitu vingi sana kikweli.
Na pia Bin Justin, kipindi niliposti interview na kipindi niliposti picha yako kama nina interview na wewe, kuna swali ambayo ilinikuta kule kwenye picha zako.
Ndio.
Wameniuliza hivi nikuulize swali kama hili hapa, swali la kizushi, kama una mpenzi au vipi?
Ai bana.
Eh.
Mtangazaji bana.
No comment.
No
No comment.
Mtu ulioulizia swali lako hilo kumuulizia Bin Justin amesema no comment kabisa, hatujui kama ana mpenzi au yuko kwenye mahusiano. Tunaweza ulizia Bin Justin, uko kwenye mahusiano au unapangilia nini zaidi sana?
Comment brother.
Unataoa mwaka huu au vipi? Yes or no?
Bro. No comment brother.
Turudie kwenye kazi, turudie kwenye kazi. Naona kabisa ngoma zako zina hit sana, Iokote, Ilegeze na I Promise, zote zina hit kabisa, Babondo zina hit.
Ndio. Asante. Asante sana. Shukrani sana.
Siri gani ambayo umeitumika hadi ngoma zako zikuwe zina hit kila siku hivi?
Shukrani. Unajua mimi bro, mimi nafanya muziki wa target.
Ndio.
Mimi na target, naangalia mfano huu mwezi nimefanya ngoma ya aina gani, au mwezi ambao uliopita nilifanya ngoma ya aina gani.
Ndio.
Unajua mimi mara nyingi sana huwa natoaga ngoma back to back sana.
Ndio.
Yaani ukiangalia ngoma zangu mwaka 2019, mwaka 2020 na mwaka huu 2021, mimi natoa ngoma back to back.
Ndio.
Huwa sijawahi kufanya miezi mitatu nikose kuachia ngoma au miezi miwili.
Ndio.
Yaani ichelewe sana iwe miezi miwili, lakini mara nyingi sana nafanyaga baada ya mwezi naachia mashine, baada ya mwezi naachia mashine. Sometimes baada ya miezi miwili, vitu kama hivyo. Mimi huwa naangaliaga, nafanya bana, sasa hivi nimefanya ngoma ya mfano Club Bangers. Unaona bana, kama tuseme siku hizi nimetoa ngoma ya Ilegeze, ili ni Club Banger bro.
Kabengas, ndio. Ndio. Ndio.
Yaani huwa sehemu, yani sehemu yoyote inaweza kapigwa kwenye mchiriko, sijui huko camp inaweza kapigwa, kwenye maklabu inaweza kapigwa, sijui sehemu za kuchezea, yani sehemu za paripari inaweza kapigwa. Huwa mimi huwa nakuwa na switch. Sometimes nafanya hizi za kudance, sometimes nafanya hizi za kulialia za mapenzi nini.
Ndio.
Kama uliona ngoma kama Show Me, ni ngoma ya kubembeleza sana.
Show me.
Nimefanya My Lover, ngoma ya kubembeleza.
Ndio.
Babo ndo nimefanya ngoma ya kiasili, vitu kama hivyo.
Ndio.
I Promise You ni ngoma ya kubembeleza, vitu kama yani mimi huwa ni mtu ambaye anafanya ngoma za kitofauti tofauti, yani nabadilisha badilisha kabisa. Kwa hiyo mimi huwa niko makini sana kwa wakati wa kutunga. Nasema da, yani wakati huu natakiwa nifanye ngoma ya aina hii, na mimi naona nifanye ngoma ya aina hii na imani itapendwa na itakuwa kubwa.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia ngoma zangu sana, yani ukiangalia ngoma zangu kabisa zinakwenda sana.
Ndio. Kweli.
Anakuambia numbers don't lie brother.
Kweli. Of course, don't lie.
Numbers don't lie. Kwa hiyo kuna baadhi ya ngoma zangu sana ambazo zinapendwa na wadada. Na unajua wanawake ndio ambao wanaangalia mziki wangu sana hapa Marekani.
Ndio.
Nikisema hivyo yani, kwa sababu unajua kwenye YouTube pale inaoneshaga mziki wako unaangaliwa zaidi wapi, nchi gani, wa nani ambao wanatazama mziki wako sana.
Inaoneshaje? Ndio.
Mimi kabisa kwa upande nikisema hivi, kwa upande wa mziki wangu, watu ambao wanasupport mziki wangu sana ni wanawake. Japokuwa wanaume kwa nao wanaangalia, lakini nikiangalia pale kwenye topic pale naonaga wanawake ndio ambao wanatizama mziki wangu kwa wingi kuzidi hata wanaume.
Wanawake wengi. Ndio.
Ya, kwa hiyo mimi huwa ni, yani tuseme kifupi ni kwamba mimi na yani huwa nakuwa nipo makini sana wakati wa kuandika. Ndio maana unaona ngoma zangu huwa zinakuwa zipo hiti, zinaondoka hivyo, vitu kama hivyo mzee wangu.
Wow. Wow. Bin Justin kama Bin Justin. Tunaweza sema mwaka 2019 na 2020 na 2021 ni mwaka mzuri sana kwako kabisa.
Ndio. Ndio.
Ni miaka ambayo yenyewe yani umevuma sana, na tujue yani tunajiuliza nini ambacho ulifanya hadi uvume kama hivi.
Asante sana. Hebu kwanza samahani, lakini na mimi nataka kuuliza wewe yani labda kwa upande wako wewe unahisi labda ni kitu gani ambacho huwa kimetoa mimi ni kwa, yani ni kwa hivi wewe, yani kwa upande wako, yani kwa, yani ila samahani kwa sababu nimekuuliza.
Ndio. Kiupande wangu nadhani ni kazi zako of course.
Nafikiri ni hivyo hivyo, nafikiri hapo hivyo umejibu na wasikilizaji wameelewa. Nafikiri ni kazi tu, kufanya kazi kwa bidii, kujituma, kutokulala, kutoa hit song, kutokujisifu, yani kutokujiona.
Ndio. Ndio.
Mimi nafanya tu kazi, kila mtu anamheshimu.
Ndio. Ndio.
Ya, vitu kama hivyo. Nafikiri hapo inanisaidia sana kufanya kazi nzuri, kujitoa, kuwa mashabiki, vitu kama hivyo, yani kutokujisifu sana kihivyo.
Ndio.
Unajua mimi huwa sio mtu wa kuringaringa, hapana. Mimi ni mtu ambaye niko simple tu, ukipiga hata simu napokea nini.
Ndio.
Yani hizo tu nafikiri inanisaidia sana. Pia kazi kuwa nzuri, kwenda nafikiri na nyinyi pia media mnasaidia kupush kazi zangu, mashabiki Nafikiri ndo hivyo tu, yaani tuseme kiufupi tu ni kazi ambayo imetuma mimi nikuwe hivi kama unavyosema wewe ndugu yangu.
Ndio. Ukuwe viral. Wow. Bin Justin kama Bin Justin, neno lako la mwisho kwenye mashabiki wako zaidi sana. Utawaambia nini mashabiki wako? Wategemee nini na nini ambacho unaleta zaidi sana mwaka huu? Kufunga mwaka yani.
Neno langu la mwisho kabisa, kwanza niwaambie wazidi kutazama ngoma yangu ya I Promise You
Ndio?
ambayo imetoka wiki, yani tuseme sasa hivi ina wiki mbili, right?
Ndio, wiki mbili.
Watu wazidi kutizama ngoma yetu ya Acheni Maneno.
Chini maneno.
Kama kawaida nina ngoma nyingi sana pale YouTube, My Lover, Show Me, Ligize, sijui na ngoma nyingi sana bro. Kwa hiyo cha mwisho kabisa cha kuambia mashabiki zangu, kwanza nawashukuru sana kwa sababu ni watu ambao wanisapoti sana tena sana, na pia wazidi kusapoti wasanii wetu wa Gapa Production wote kwa ujumla, wazidi kusapoti wasanii wetu ambao wanafanya vizuri hapa nchini Marekani, Canada, kempu kule, wazidi kusapoti na sisi mziki wetu uzidi kuwa mkubwa kama mziki wa wenzetu wa Nigeria, American, wa Tanzania, wa Kenya, vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani tuzidi kusapotiana kama kawaida, na watu wasiwe na zile bifu bifu za ajabu ajabu, hapana.
Ndio.
Unajua hizi bifu na sometimes huwa zinaharibu mziki wetu bana. Inatakiwa tusapotiane, tushikamane ili mziki wetu nao uwe na uafadhali kidogo, yani 100%, yani huwa hata na 60, unaona ma percent, unaona bana, kwenye hizi nchi zetu za kigeni.
Ndio. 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 Ndio.
Watu wasapoti wasanii wa Gapa Production, Wasijo Classic, Badis Money, Amis Talmo Boy, Stan Young Boy, Director Josha, producer wetu King Nay, yuko Ayoa, vitu kama hivyo.
Ndio.
Yani watu wasapoti tu muziki mzuri na wategemee mambo makubwa. Waisahau kabisa kitu cha mwisho, waisahau tariki 4 mwezi wa 12 na kwenda kushangaza dunia.
Utakwenda kushangaza.
Asanteni.
Asante sana, asante sana, asante sana. Tulikuwa na BIN Justin kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na amesema tarehe 4 msisahau ataenda kushangaza dunia. Na hii ni Kaka Benja TV, usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali. Chao chao.